Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia matukio mbalimbali yanayoendelea kujitokeza katika mtaa wa Sokoni, kata ya Tandale jijini Dar es Salaam, wananchi wameombwa kuendelea kupeana elimu juu ya umuhimu wa ulinzi shirikishi ndani ya jamii ili kuzuia matukio ya uhalifu. Wakizungumza na EATV, wananchi wa mtaa huo wa Sokoni wamebainisha kuwa suala la ulinzi shirikishi ni la kila mmoja ndani ya eneo hilo, huku akiomba serikali kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wapate kutambua umuhimu wa suala hilo.
Kwanza usalama kwa sasa hivi umeimarika kimtaa, lakini changamoto bado ziko kwa wakazi kuhusiana na masuala ya utoaji wa fedha za ulinzi shirikishi. Elimu ni ndogo kwa wakazi wa mtaa Sokoni, lakini tunachoomba tu wakazi tushirikiane, mtaa wetu ubaki kuwa salama na pia waweze kuchangia, tudumishe ulinzi na watu waendelee na maisha mazuri katika mtaa.
Vijana mtaa huu jamani, mnatakiwa mjitolee kulinda sungusungu, mtulinde, sio mpaka sungusungu tu ndo watulinde, hata nyie mjitolee.
Wazidi kutuongezea nini nguvu mtaani, pamoja polisi na wagambo wa mtaa, tuwe makini kupunguza matukio madogo madogo yanayosababishwa na vijana kama sisi, japo sio wote.
Tuendelee na Kurasa. Wavuvi wa visiwa sita vya halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza wameiomba serikali wajengee vituo vya polisi ili kupunguza matukio ya uhalifu visiwani hapo, kufuatia kwa hivi sasa kutegemea kituo kimoja cha polisi kilichopo katika kijiji cha Kanyara. Wavuvi hao wametoa kauli hiyo mara baada ya kutembelewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa, ambapo amemshukuru uwepo wa doria za mara kwa mara zinazofanywa na askari wa jeshi la polisi, lakini ndipo akamwomba angalie namna wapate kituo cha polisi ili kuwaepusha kutembea zaidi ya kilomita 60 kwenda kituo cha polisi Kanyara.
Utuwekee kituo cha polisi pale. Kanyari inakuwa kazi sana. Ukiangalia miradi iliyopo sasa hivi, mamlaka banda liko pale inakusanya fedha ambayo nao nikishawishi majambazi hata kuja kuvamia pale kwetu, sababu hatuna ulinzi wa kutosha. Kituo cha polisi mpaka hatua 60 na kilomita 60 na kitu ndio afike hapa. Bupando napo unaweza kukuta na majukumu mengi, nao wanafanya kazi za kuchoka. Siku ya tukio za kazi kushinda kufika mapema hapa na tukawa tunapata hizo athari.
Iwe inazunguka boti humo kupitia wavuvi, inapita inazunguka, naangalia wavuvi wetu, kwa sababu umesema ulinzi shirikishi safi, lakini tuko hapa hatujaona boti yoyote inayotoka sijui Nyakalilo wote inapita kule kuzunguka kuangalia wavuvi wako wavuvi wetu.
Tunachoomba sasa kutoka kwenu ni kutupatia taarifa kama ambavyo nimesema, kwa sababu wahalifu ambao mnataka tuwafanyie doria hawatoki mbinguni, wanatoka miongoni mwenu humu humu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Viongozi wa vijiji vya bodaboda katika eneo la Mikocheni wameshauri kuwepo kwa udhibiti wa matukio ya madereva hao kuporwa bodaboda ambayo wamedai yamekuwa yakijitokeza katika mazingira tofauti. Mmoja wa viongozi hao kutoka kijiwe cha Mtipesa Mikocheni, Bwana Rashid Mtasha, akizungumza na EATV amesema kuwa licha ya kwamba matukio hayo hayatokei kwa wingi, lakini yale ambayo yamekuwa yakitokea yanapaswa kutafutiwa ufumbuzi baina ya madereva hao na jeshi la polisi.
Mimi ningeshauri sisi waendesha bodaboda, sawa, ili kujilinda sisi kwa ajili ya usalama wetu, nilikuwa na shauri abiria anavyokuja kijiweni kwetu, si ndio? Sehemu kama ya 10,000 kwa mfano, sisi au 3,000 tunamtajia bei mara tatu ile, ili kufanya nini ujue, baada ya kuondoka mtu mmoja kutokana na muda ambao sio, tuondoke watatu wanne kwa ajili ya usalama wetu. Na maana sisi tunakuwa tunampa backup mwenzetu. Maana unavyoondoka ni mmoja ni rahisi kukuzuia, lakini mkiwa zaidi ya wawili hata yule lengo lake halitatimia.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.